Yes. Kwa jina langu naitwa Counselor Gakenia. Ninawapenda. Ninawapenda. Niko hapa kuwashukuru nyinyi yote mumekuwa mkisubscribe na mkiwatch my channel. Mungu awabariki sana. Nimekuja hapa siku ya leo. Siongei sasa lugha ya Kikuyu, nataka kuongea kwa lugha ya taifa. Asante kwa wale wako Europe, California, wamekuwa wakiniomba ya kwamba niwe naongea na Kiswahili kwa sababu wanatamani kusikia vile ninavyosema. Mungu awabariki sana. Kwa leo kuna jambo tu kidogo nataka tuzungumzane na ni nzuri. Mkisikia sauti imebadilika, mimi si mgonjwa, gari imebadilika ni kwa sababu kila kitu Mungu amebadilisha na Mungu ni mwaminifu. So ninawapenda. Nataka kusema ya kwamba Mungu hubadilisha maisha. Nilipokuwa hapa wakati ule mwingine, nilikuwa nalia machozi, nikiwaambia vile nimeteseka, maisha ya uchungu. Lakini kuna jambo nataka kusema siku ya leo. Kumbe Mungu amenipitishia kwa hayo yote, akinitengeneza kuwa vile niko sasa. Nasema ya kwamba wewe uko pale, kuna mambo unapitia magumu, kuna challenge za kukataliwa, kuna challenge kimaisha, kuna challenge kibiashara, unaona ni kama iendi vizuri, kuna sababu ya iende vile. Nataka kusema ya kwamba siku ya leo Mungu ukubadilishia jina. Kama walikuwa wamekuita mtu wa madeni, Mungu ukubadilishia jina, unaitwa mtu amebarikiwa. Kuna mama mmoja kwa Biblia aliwachwa na madeni na mume wake mingi, akaja siku moja kuchotwa mpaka watoto. Mtumishi wa Mungu mmoja Elisha akamwambia kwamba, shida gani mama? Mume wangu amekufa na ameniachia madeni, na madeni ile ameniachia nataka kuchotwa mpaka watoto. Akamwambia kwamba uko na nini kwako? Akamwambia niko na chupa ya mafuta. Akamwambia hiyo chupa, omba mitungi kijijini mwako, ingia ndani, jifungie, mimina kwa ile mitungi. Ilipojaa, akamwambia mtumishi, imejaa. Akaambiwa enda uza na ulipe deni, na ile inabaki utumie na watoto wako. Nataka kusema nini? Kupitia kwa ungumu, kupitia kwa uzito, kupitia kwa challenge, kupitia kwa mateso, kuna ushindi pale mbele. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Pointi ya pili, maisha. Maisha haiendangi vile unavyotaka wewe, inaendanga kulingana na mapenzi ya Mungu. Usione kana kwamba Mungu amekuacha. Mungu ako na wewe. Niliwaambia maisha yangu ni story. Nilipokataliwa na ndugu zangu wakanifukuza, wakanifukuza, wakauza shamba, nikaambiwa huko nisikanyange. Nilifikiria ni mwisho wa maisha. Nataka niwaambie hivi, haikuwa mwisho. Kumbe ndio walikuwa wananitengenezea maisha ya sasa. Nilipo tena kataliwa na mume niliyopenda, nikamjalia watoto wazuri warembo, nikafikiri nimefika, naye akanifukuza, nikafikiri ni mwisho wa maisha. Kumbe ilikuwa mwanzo ya maisha ya vile nilivyo siku ya leo. Niko hapa kuambia kwamba Mungu badilisha. Leo silii, na Mungu abariki mtu mmoja na sitamtaja, ako nje California. Mungu ambariki mahali alipo. Nilikuwa kwa nyumba, maji, vitu iliharibiwa na mvua, akatumika. Ni kwa sababu gani? Ai, alikuwa amewekwa pale kwa ukombozi wa wakati huo. Mungu ambariki sana. Na yeyote aliyesimama nami wakati wangu wa kulia, siwezi kumsahau. Aliyeniombea, aliyenisupport na kitu chake. Na nataka kukutabiria kwamba wewe uliyesimama na mtu ako na hitaji, umeinuliwa na utakumbukwa siku za taabu yako utakapomlilia Mungu atakubariki. Number 3, nimeambia leo siongei mengi. Yes, anakubadilishia marafiki. Haleluya. Ukipitia kwa mangumu au kuangi na rafiki, unakaanga kwa jangwa peke yako. Nakumbuka niliachwa na watu wote. Huyo mtu nasema wa California, ni yeye alibaki kuniongelesha tu. Alikuwa ananiambianga, "Shiro, gutire wanyu gakuma na njira."
Etangai, mwite Mungu, ni kwa sababu hakuna wenyu atakayetoka mahala akusaidie. Siku moja Yesu akanena katika maandiko matakatifu ati sikuja kuleta upatanisho kwa ndugu na dada, nilikuja kuleta utengano. Tena siku moja Yesu akatafutwa na Mariamu, baba na mama, akaambiwa unatafutwa mwalimu na nani? Unatafutwa na baba. Akawaambia hapana, baba na mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaosikia vile muumba wangu aliyenituma anavyotaka niseme. Haleluya! Nataka kusemaje? Ukiona umeachwa wewe, ati hauna rafiki, my friend, ndio sasa Mungu anataka mushikane, awe rafiki yako. Anakupa marafiki wa kukutia moyo, aliyeushika kunitia moyo, siwezi nikasahau. Mungu ambariki. Nataka kusemaje? Jina langu limebadilika. Counselor Gakenia. Wengine walifikiri ni Counselor ataishi kwa mataabu. Siku ya leo ninasema ya kwamba sasa mimi ni Counselor wa kukukumbusha uchungu na kukukumbusha kubadilishwa maisha, kuondolewa kwa uchungu. Ni kwa sababu siko kwa ile uchungu tena. Na nikasamehe huyo baba watoto. Jambo la kushangaza, nilimsamehe. Kuna wengi waliniambia Ngai, ulipitia hayo yote na yeye mtu bado unamsamehe. Nilimsamehe, lakini nilimsamehe kwa njia gani? Si ati nimsamehe nirudi kwake, lakini nilimsamehe ili injili ninayotangaza iweze kufikia wengi, ya kwamba hata mtu akikutesa anatumika kukutesa ili afanye ukaribie muumba wako. Alitumika maisha hayo ya kunitesa ili niwe vile nilivyo siku ya leo. Maybe kama angenitesa singekuwa vile nilivyo. By the way, abarikiwe mahali alipo. Mungu ambariki kwa yale alihusika mabaya kufanya nilale nje, ya kufanya nilie, ndiye amefanya nicheke siku ya leo. Hata ninaweza kukutia moyo ulio pale unayolia. Kuna jambo moja ningeomba mzazi, sitasahau kukwambia tena. Dakika 5 leo nakuomba ongeza 2, upatie mtoto wako 7, dakika 7. Kwa sababu gani? Ebu ona jinsi vile maneno imetokelezea. Wasichana wetu wanauawa kwa sababu gani? Ana upendo. Yule mtu amemkutana naye, amemwambia tunaweza onana naye, kwa sababu yule msichana hujawahi mwambia mtoto wangu, ukipatana na mtu fanya hii, angalia hii, angalia hii. Ile dakika 5 niliwaomba mwatafutie watoto, tafadhali. Aliyechukua hizo dakika 5 niliwaomba siku ile ingine, Mungu ambariki. Na wewe hujachukua bado hujachelewa. Watoto wetu huku nje ni kubaya sana. Kuna kijana nilikuwa nimeinvite, ninampatia dakika 2 akuje, ndio atuambie ni nini inaendelea na huko industry, ni msida gani wanakutana nayo, ili ifike ya kwamba ati msichana sababu hana kazi anaenda kwa mtu anjui. Kuna kitu moja nimeona inasumbua Kenyans. Akiona mtu mweupe anafikiri ako na pesa. Haoni kama kuna shida hata huko ng'ambo. Hata ng'ambo kuna shida, my brother. Niliongea na mtu mmoja akaniambia huko ng'ambo alipoenda aliteseka sana. Na nyinyi mnafikiri ng'ambo ni kuzuri. Wazazi, ninawaomba na sitaacha kuwaomba. Tafadhali tafutia mtoto wako dakika 2. Ni kwa sababu ya future ya maisha yake. Wakati ule nilikuwa hapa niliwaambia mamangu alifanya nilie. Lakini kwa sasa simblame mamangu. Ni kwa sababu alikuwa ananitengeneza niwe vile nilivyo siku ya leo. Ona watoto wetu juzi wasichana wameuawa. Na ukiangalia yule anamuua hata ni mtu anjui. Ni kwa sababu ya taabu ile ako nayo imemfanya aingie kwa majaribu. So ninawapenda. Wacha nitafute kikombe ya maji nikunywe kidogo, ninarudi tumalizie.
But you girl, you got yourself running in my mind. Ooh girl, you're in your lane, dancing, yeah. I will you be my Valentine? Takupenda leo until you decide. Will you be my Valentine? Takupenda leo until
Tumerudi tena. Mungu ni mwema, ni kwa sababu ya wakati huu. Vijana wamefika, niliwaambia nina mama mmoja ndio atuambie ni uzito gani uko huko nje, ama anaweza kuambiaje Hawa wasichana ama vijana ambayo sasa ni kwa sababu ana kazi, anajipata amejiingisha katika ugumu ama uzito, kama vile wasichana hawa juzi wameuawa na vijana wengine wang'aa, wengine weupe, hatujui ni wa wapi. Ni shida gani hii inafanya mpaka msichana anatamani kwenda kutafuta mzungu sababu ya pesa? Kuna nini? Wacha kijana atueleze ni challenge gani ama ni ugumu gani, ama anaweza kuwatia moyo aje hawa wanaoenda kwa njia isiyofaa.
Asanti, Counselor Gakenia. Kwa majina ni @dawit.elsonador, a fellow youth, and nimekuwa niko on the site, nimewitness like vitu zimekuwa ziki happen lately. Unapata kuna fellow youths wasichana, maybe most ni wasichana wenye wameathirika sana na hiyo, like tunaweza maybe tuseme like tunaweza sema half genocide, like wamekuwa kuna wenye wamekuwa hadi wameuawa, tunasikia tu kwa ma BNB.
Yes, yeah. Yes.
Saa most ni juu for me naona percentage kubwa wamekuwa wako idle sana. Then most of our girls kwa society nowadays hawa believe wanaweza do something au wenyewe ya kujiinua.
Yes.
Wanataka an easy life, wanataka to get an easy money. So and easy money ndo sasa sometimes ina lead to that. Then kwingine hata unapata sio easy money, wanapatana tu na mtu mwenye tu initially ako na hiyo roho like yeah, anaweza kumaliza. So what naweza kwanza naweza taka kupass to maybe the girls wenye wanapitia wanapatana na vitu kama hizo, just to believe in yourself, believe you can, usitegemee like do ya mtu mwingine. Just be ready to work on yourself. Achana na mtu hujui, mtu hujaiona, but since ana wakawaka maybe kwa social medias, anakuattract, wewe unataka tu kuenda juu umeona maybe ako na bundle, ako na do. Just kuwa cautious, take care of yourself before uanze kumeet na mtu in private places. Kwanza jua ni nani.
Okay.
But if ni lazima meet, first meet in public places. Kuna hotels, unaenda tu hoteli, kwa mkahawa nini, but BNBs hizo ni private places. Usiende in private places na mtu hujui vizuri.
Yes.
Then
So unataka kusema ni vizuri kabla hujaonana na mtu kwanza mchunguze vizuri, ama ni vizuri pia ujiamini, unaweza fanya jambo.
yeah, ama yeah,
Sio lazima kwa sababu hauna kazi uende ati kuchukua mtu ni kwa sababu umeona nimekuja ako na pesa na ni mgeni. So nashukuru Mungu ni kwa sababu nasema unajiita Dawit, na ni kama niliona wimbo zako unaimba, ndio ufikirie kuimba. Nini ilifanya ufikirie hivyo ndio uache kuona? Sitaki niseme hujakutana na challenge, na ninaona bado ni mdogo, wewe ni mdogo na age yako bado ndio hawa wanaingia katika majaribu. So ni vizuri sasa, kwa hivyo mtu ajiamini, kitu anaweza fanya inaweza kumfanya awe vile anaweza kuwa, kuliko kutegemea wale ameona mifuko yao ambayo hajui ametoka wapi.
yeah.
So mnasikia vile Dawit amesema, @dawit.elsonador, ya kwamba sijui Dawit nayo ni nini hiyo? What is that?
Dawit ni Latin name ya David. David alikuwa anapenda music sana.
Okay.
So Dawit ni kama Latin, juu siwezi jiita David, juu siitwi David, but kujiita Dawit ilikuja about 8 or 7 years ago, ndio jina nililetewa hiyo jina.
Like, wow.
Ilikuwa tu like jina tu inaletangwa tu inakam.
Yes. Wow. Unasikia wewe kijana uko hapo na msichana, wacha kuanza kuona ati ukipewa pesa ndio utasaidika. Siku mbili upewe pesa ambayo huyo mtu adisapia aende akunyonge bure. Ona Dawit, sijui jina ametoa wapi hiyo na kujiita Daudi. Unasikia ni Daudi. Congratulations kwa sababu ya kujua Mungu Mtakatifu, Roho Mtakatifu akakupa ufunuo ya kujua wewe ni Dawit ama ni David. So ukatamani kama David. Naona ni kama ulitamani kuwa kama David, eh?
Bado natamani kuwa kama David.
So aha, unasikia? So wewe kijana uko pale na kuomba ombi moja tu. Iga mfano wa Dawidi. Dawidi naona ni mfano mzuri ya kwamba si ati hajakutana na challenge. By the way, hujakutana na challenge.
Siwezi sema hivyo kusema ukweli.
All right.
Ya, amekutana nazo, lakini sasa mimi nakuomba hii, mimi Counselor Gakenia, ukiwa pale, jiamini. Huyu ni kijana mwenzako, jiamini. Ukijiamini, bila shaka hautaingia katika majaribu, na hakuna mgeni atakuja akudisappoint ama akupoteshe. Ni kwa sababu uko na principle zako na uko na uamuzi wako. Hakuna mtu atakuja akubadilishe your principle. Hai, kuwa na majukumu yako, kuwa na uamuzi wako ambaye vile unavyotarajia kuwa uwe, lakini usikubali kubebwa na mtu hujui. Kenyans, ninaona ya kwamba kuna ungumu na kuna uzito. Sikatai kuna uzito, lakini when you trust God, all things are possible kwa wale wanaomtumainia Mungu. So sitasema mengi kwa sasa, tutaendelea. Endelea kusubscribe my channel, endelea kuwatch my YouTube, endelea kucomment na kile ungetamani tufanye pale kwa hiyo page, please tell me, niambie na tutarekebisha. Kile kinafaa kurekebishwa tutarekebisha, kile kinafaa kuendelea, niambie. God bless you, God bless you. Ninawapenda Kenyans, Europe, California, Dubai, Saudi Arabia, wote ni marafiki zangu. Mungu awabariki sana mnapo subscribe my channel. Wow.
Thank you.